Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ALIKIBA amefunguka mambo mengi mengi likiwemo la ZUCHU. Moja ya mada ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Clouds FM ni kuhusiana mawasiliano ya siri ya kwake ALIKIBA na ZUCHU. Mawasiliano ya siri kati ya ALIKIBA na ZUCHU. Baada ya kuulizwa swali hilo, ALIKIBA alikuja kujibu kama ifuatavyo kuhusu swali hilo ambalo aliulizwa na mtangazaji wa Clouds FM. Alikuja akasema kwamba namba yangu hana, nina uhakika, lakini ni msanii ambaye napenda kazi zake, anaimba vizuri. Nilikutana naye airport tukasalimiana, nilivyomuona ana nidhamu sana, nilivyomuona ana nidhamu sana. Ni baada tu ya ALIKIBA kuulizwa, je, una mawasiliano ya siri wewe na ZUCHU, mshawahi kuongea? Lakini ALIKIBA amekuja na kufunguka na kusema ya kwamba hana namba yake na anaamini ZUCHU na yeye pia hana namba ya ALIKIBA. Walishawahi kukutana na hisi ni mara moja tu, amedai hivyo, wamekutana airport wakasalimiana. Kwa mtazamo wake ALIKIBA, kwa kumtazama tu ZUCHU alivyomtazama, huyu ni king, alivyomtazama tu msanii huyu ZUCHU akajua kabisa huyu msanii ana nidhamu sana. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya ALIKIBA baada ya kuulizwa swali kuwa wana mawasiliano ya siri yeye na Zuhura. Lakini komenti zimekuwa nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Clouds. Kila mmoja amekuja akasema la kwake, kila mmoja amekuja akazungumza la kwake. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini, tutaipitia hapo baadaye. Hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake akasema kwamba naomba usiku na mchana yasijirudie mambo ya darasa la pili, kuibiana penseli alafu kusaidiana kutafuta jamani. Oh, hehe. Ehe, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ruhusa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kichwa cha habari na ndani ni tofauti kabisa, mmekuwa peji ya umbea. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa mawasiliano ya siri yameingiaje aisee, mbona mnapenda kutuweka mioyo juu? Akaweka emoji za kucheka. Nikajua tayari Kingi anatoka na ZUCHU kwenye dunia ya Zumaridi. Do, eti kwenye dunia ya Zuma Waridi bana. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba kichwa cha habari na maelezo ni tofauti, wanafanya mchezo na hisia zetu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia yani ni shida tu. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia hivi, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba nimecheka kwa furaha, komenti yako imenipa furaha kubwa sana. Kwenye dunia ya Zumaridi imewapa watu furaha kubwa sana. Lakini huyu akasema kwamba bangi mnavutia wapi nyie? Lakini adimini wa anavuta bangi sio bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo mmempa mchomvu uadimini. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu adimini akili hana kweli. Asa kichwa cha habari hakiendani na maelezo, tuelewe lipi jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba ukiwa single usiangalie status zangu, oh, tangazo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kichwa cha habari . Lakini huyu akaja akasema kwamba aha, Kiba usikute upwilu unamsumbua yeye. Lakini huyu akaja akasema ni kweli hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mnaotupa karatasi za kufungia chips njiani punguzeni pilipili. Da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu muungwana utamjua tu. Lakini huyu akasema kwamba sawa kaka Kiba. Lakini huyu akasema kwamba bora umesema ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna kitu gani cha ajabu hapo jamani? Lakini huyu akasema kwamba ila waandishi bana, sasa mawasiliano yametokea wapi hapo? Lakini huyu akaja akasema kwamba Kingi mbona kama uzee unamnyemelea hivi? Lakini huyu hapa akasema kwamba mwamba kabisa huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama vipi tafuta namba yake King. Lakini huyu akasema kwamba Clouds wameloa, wameloa.
Lakini huyo akaja akaandika komenti yake akasema kwamba umeanza kumchokoza Simba wewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba jamani, watu wanatengeneza kiki hapo, watu wanataka wagombanishe watu jamani, mwacheni Simba enjoy, ya nini mawasiliano ya siri tena? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo staili za wanamuziki wa Tanzania. Lakini huyu akaja akasema kwisha habari yake Zuchu. Lakini huyu akaja akasema kwamba sijapenda kwa nini Zuchu azungumziwe na nyie kila rahisi hivi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kichwa cha habari jamani kimenichekesha kinoma noma, Mchomvu apigwe na ahukumiwe kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba hilo tatizo la kawaida kwa mikono iliyozoea puchu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama caption na picha maneno tofauti. Lakini mzee wa komenti, tukutane huku jamani. Kila mmoja ameandika komenti yake hapo chini kuhusiana na mawasiliano ya asili ya Zuchu na ALIKIBA. Unaona ALIKIBA alivyokijibu moja ya swali hilo bana, amewafurahisha watu wengi sana. Majibu yake ni majibu ya mtu mzima. Mtu mzima dao unaambiwa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.